Hamisa Mobetto bado anaendelea kukataa kwamba hayuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhani ama kuhisi kutokana na yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya watu hao wawili. Kwanza kabisa ilianza kwenye kama miezi mitano au minne nyuma, mara tu baada ya kuanza kukomentiana kwenye post. Rick Ross anakuja na comment manyota makopa, huku Hamisa Mobetto naye akirudisha makopa. Kwa hiyo ilianza muda mrefu, lakini mpaka siku za hivi karibuni Rick Ross na Hamisa Mobetto walivyoonekana kuwa pamoja Dubai, maneno mengi sana yalielezeka, napo ni kutokana tu na namna ambavyo walivyokuwa wana react, namna ambavyo walikuwa wako pamoja, yani ile kombi yao, I can say ni kombi, yes, yani vile ambavyo walivyokuwa wanafanya, yani kiss, yani zile posti za mahaba. Kwa hiyo ilizidi kuaminisha kwamba wako pamoja. Hasa Hamisa Mobetto katika interview yake ya kwanza ile alizungumza kwa habari ya kwamba hapana, ni mtu ni familia, lakini hayuko naye kwenye mahusiano, na kama itakuwa hivyo basi tutagundua tu. Sasa ni kama ameacha question mark kwa namna ambavyo alivyokuwa yanaonekana, hata kama kusoma hatuwezi, la picha jamani tumekuwa tukiziona na video, lakini alikanusha kwa staili hiyo. Na kuna interview nyingine pia nimeitazama, napo inazidi kusambaa kwa mitandaoni, na siku ile ile ambayo alirudi kutoka Dubai, ukiachana na ile ambayo alifanyiwa pale pale airport. Hii ni interview ambayo alifanyiwa akiwa kwenye gari, na akaweka msisitizo, amezungumza kwa habari ya kwamba yeye hata siku moja hajawahi kumposti mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano, yani yeye binafsi Hamisa Mobetto. Na maneno mengi sana ambayo ameyaongea kwenye hiyo interview ni katika harakati za kuzidi kuwaaminisha watu kwamba hayuko naye kwenye mahusiano na hakuna mtu yoyote ambaye yuko naye kwenye mahusiano amewahi kumpost. Kwa hiyo wale wote ambao amekuwa Hamisa Mobetto akionekana nao sehemu mbalimbali, aidha kwa kupost yeye mwenyewe ama kwa rumors tu huko kwamba zile ambazo zinapita kwamba Hamisa Mobetto amekutwa club labda na Fred Vunjabei ama na nani, amezikanusha hapa. Anasema yeye binafsi hajawahi kufanya hivyo, yani hajawahi kumposti mwanamume yoyote. Lakini pia hata kwa habari ya ile story namna ambavyo imevuma mpaka kwenye The Shade Room kule wakaandika na kadhalika, yeye amejibu pia hilo akasema kwamba yeye is not the first time kuripotiwa ama kuandikwa kwenye majarida ama kwenye peji kubwa, especially hiyo ya The Shade Room. Anakwambia si mara ya kwanza, akimaanisha kwamba kwa kuandikwa vile isitufanye watu tuamini, kwa sababu wao pia wanaandika kile kitu ambacho wanakiona na kukihisi kama sisi ambavyo huku tunahisi. Kwa hiyo sio kwamba kile ambacho kitakachoandikwa kule ndio kinakuwa na ukweli, hapana. Ile ni page tu inaandika wale watu wao wa karibu kuhusiana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. And of course hata Vanessa Mdee pamoja alivyoanza mahusiano na Rotimi, lakini pia mpaka kwenye baby shower The Shade Room pia ilipata kumwona. Hapo ni kwa sababu tu ya yule ndugu yao Rotimi Marekani na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavifuatilia kutoka kwa wenzao wa Marekani. Kwa hiyo in case kama akionekana na issue nyingine huku, lazima tu amripoti, iwe ya kweli isiwe ya kweli. Kwa upande wake anaona wala is not the case, na sio kitu ambacho tunapaswa kukiamini, kwa sababu ile ni page kama page nyingine ambazo zinaandika habari za mastaa, na ukizingatia Rick Ross ni star wa kule Marekani, ni rapa mmoja mkubwa sana wa Marekani. Kwa anaandika, amesema kwamba it's not the first time kwa yeye kuandikwa The Shade Room wala kuandikwa kwenye page za nje. Anakuambia mimi ni mtu ambaye sijawahi kuonekana katika mahusiano na wala sijawahi kumposti mwanamume ambaye niko naye katika mahusiano. Wala chochote. Jamani, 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 jamani. Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto anakuambia hajawahi kuonekana na mwanaume yoyote ile ambaye yuko naye kwenye mahusiano na wala hajawahi kumposti mwanamume ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Yeye binafsi, amezungumzia yeye binafsi. Ina maana kwa zile tetesi huko tunazozisikia, kwa sababu yeye mwenyewe hajaposti, labda zinaweza kuwa na ukweli, kwa sababu amesema yeye binafsi hajawahi kuposti wala kumuonyesha. Lakini hapa kuna mawili, huenda ni kweli kuna mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ila tu ameamua kuyaishi maisha ya private. Na kuna kipindi fulani hivi niliwahi kuzungumza miongoni mwa watu ambao wana private, wameweka private sana mahusiano yao, basi ni Hamisa Mobetto. Ni muda mrefu sana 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 anakuwa hatushirikishi kwamba yupo na mtu kwenye mahusiano, even Wema Sepetu. Wao ni watu ambao wanayaficha sana. Ni sawa utasikia tetesi huku, itasikia kimepanda kimeshuka, lakini wanakuwa si watu wa kweli, wanakuwa ni watu tu ambao ni marafiki zao wa karibu, kuhang out.
kuhang out pamoja ama kupiga picha hizo za mahaba ni kwa watu ambao wamezoeana, hata kama ni mkaka na mdada, linakuwa ni jambo la kawaida sana kwao. Wanakuambia wanaishi kizungu wenzetu jamani. Kwa hiyo tusione vile tukaona labda yeye au watu sijui nini. Unaona hata Hamisa Mobetto pia ameweza kumkana Fred Vunjabei pale airport. Alisema kwamba yule mimi ni kama yeye, ni kama yeye anavyonichukulia mimi kama shemeji yake, kama dada yake. Kwa kwangu mimi pia ni kama mjomba wangu fulani hivi amazing. Kwa Fred ameitwa mjomba. Si hakuwa naye kwenye mahusiano kama vile ambavyo watu walikuwa wanafikiri, mpaka Whozu akatuambia oh, Hamisa Mobetto alikuwa leo tarehe 16 mwezi wa ngapi ule akazingua. Sasa tumwamini nani, tumuelewe nani? Huku Hamisa Mobetto anatuambia kwamba alikuwa ni mjomba. Lakini kwa upande mwingine, unajua si vizuri kila mtu mmoja kujua mambo yako. Ni sawa waendelee kuhisi ama kufanya ama kuzungumza kile ambacho wao wanakiona na kukihisi, lakini isiwe kwako wewe kwamba umekisema kwamba main source ni wewe. Unajua kwa huenda kuna vitu ambavyo Hamisa Mobetto hataki yeye mwenyewe kujihusisha nayo, kwamba endeleeni tu kusikia huko kwingine, endeleeni kuhusu huko huko kwingine, lakini mimi kama mimi nimenyamaza. Kwa hiyo hapo unaweza ukajipima mwenyewe kwamba sasa mbona mhusika hajazungumza kitu chochote, mbona sisi tunaendelea kuzungumza? Kwa labda kuna kitu ambacho anakitengeneza yeye mwenyewe, inaweza ikawa ni mambo ya kweli kabisa, ila kwa kuwa hajazungumza basi unaweza ukasema sio kweli, lakini vile vile pengine anaweza kawa mambo ambayo si ya kweli. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anajilinda navyo, ndio maana amesema yeye binafsi hajawahi kumposti mwanamume ambaye yuko naye kwenye mahusiano, wala hajakosea kwa kweli, sababu kwa Fred Vunjabei pia clip ambazo tumekuwa tukiziona mara nyingi ni kutoka kwa watu na story nyingine zote kumhusisha yeye na Rick Ross sijui nini hivyo, na ina maana anajaribu kutuambia kwamba hata kama nimemposti Rick Ross si mwanaume ambaye niko naye kwenye mahusiano, kwa sababu mimi sijawahi kumposti mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Pia kuna ile pete ambayo nayo ilikuwa inazungumzwa sana kwamba Hamisa Mobetto amevishwa pete, amevishwa pete na tulikuwa anamtafuta mtu ambaye amemengage Hamisa. Lakini pia kwenye ile interview ya airport pale alizungumza that day kwamba yeye ni pete tu ambayo anaivaga, anapenda, alinot kwa ajili ya urembo na kadhalika. Lakini hii ambayo imechukuliwa tofauti alivyokuwa kwenye gari, amezungumza mengi, alafu kuna sehemu fulani hivi alishindwa kutamka dawa za vidonda vya tumbo. Jamani, kuna kitu ambacho aliulizwa. So, of course hii interview ni vipande vipande, yani kwa urefu zaidi sijapata kuinyaka, lakini kuna kitu ambacho hapa huyu host alimuuliza alafu akawa anajibu kwamba yani kwa habari ya vidonda vya tumbo akachapia kidogo, yani kama Kiswahili English fund, akasema do Hamisa Mobetto, na maana unataka kutuambia kwamba wewe Kiswahili umekisahau kabisa, yani kutamka ile dawa ya vidonda vya tumbo sijui nini. Jamani, sijui dawa ya vidonda vya tumbo pale kuna kitu ambacho amekizungumza kwa yani kwa Kiingereza, yani Kiswahili English, alikuwa hatamani kuongea Kiswahili, hatamani kuongea Kiingereza, yani kuna kitu katikati hapo. Sasa nayo pia imezua gumzo na kusema da, ina maana hata Kiswahili vizuri hujui Hamisa. Aisee, kweli usha level up mwenzetu, si mtu ambaye sio wa mchezo mchezo na hivyo yani. Sasa kwenye interview, I mean kwenye hiyo interview, kwenye hiyo clip, of course kuna comment nyingi sana hapa ambazo watu wamezicomment kutokana na hayo maneno mapya kusikika kwake Hamisa Mobetto. Nimekwambia ni tofauti na yale ambayo ameyasema airport. Haya ni mengine kabisa ambayo ameyasema akiwa ndani ya gari. Ndio amesema hapo kwamba hajawahi kumposti mwanamume yoyote yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Pia hajawahi kuwa na, yani kumuonyesha ama nini tuseme, kumposti mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Lakini pia hata kwa habari ya The Shade Room, yeye ni mtu ambaye hajawahi kuonekana katika mahusiano. Hapa hajawahi kuonekana katika mahusiano ndio sijaelewa vizuri hapa. Aha, na ni kweli watu wengi sana wamesubiri muda mrefu sana kutaka kumuona Hamisa Mobetto yuko na nani kwenye mahusiano. Watu wengi sana walikuwa wanajiulizaga ya maswala, ndio maana mtu yeyote akionekana kwa karibu na Hamisa basi watu wanasema kwamba yeye ndiye, yeye ndiye. Jamani, kumbe Hamisa anakuambia hajawahi kumuonyesha. Kwa hiyo hao wote ambao tunawahisi ni kwa akili zetu, ni viherere vyetu, yes, ni viherere vyetu, ila si kweli. Sasa hapa kuna comments kama huyu jamaa hapa alisema kwamba yaani hata Kiswahili vizuri ukijui, alafu akacheka. Wanasema siongee Kiswahili. Hamisa amekuwa akiongea Kiingereza kile, yani kama ile anaongea Kiingereza afu Kiswahili kwa uchache sana. So mwambie jamani, sasa siongee Kiswahili. Huyu hapa anasema kwamba Kiswahili hakijui tena. Mwingine akasema tumsubirie mdogo wake Dylan. Mwingine akasema kwamba, mwingine alicomment akasema nyie hadi CD katengenezewa ya kwake ya nanasi. Mwingine akasema kwamba I mean Simu katengenezewa ya kwake ya nanasi. Anazungumzia hiyo cover ya simu ambayo anatumia Hamisa Mobetto ina muonekano wa nanasi fulani hivi. Huyu hapa anasema kwamba yaani bila makeup hutoki dada, punguza makeup, hujui kitu kizito kichwani. Jamani, kuna yale maneno ambayo alikuwa anazungumza hapa pia kwenye interview. Anauliza kwamba mtu anaposema kupigwa na kitu kizito kichwani anamaanisha nini? Hamisa Mobetto ni mzungu jamani, kuna haya mambo yetu ya Kiswahili hayajui kabisa. Huyu mwingine akasema wacha we mama D, Kiswahili kashaanza kukisahau, watu wasifanye kazi, utafanya watu wasifanye kazi wewe mtoto. Nimezipenda post za Amini Mnyamwezi OG. Mwingine akasema kwamba na yule mwanaume wa Tahia ukamposti. Kuna kipindi ilisemekana kwamba Hamisa Mobetto kuna mwanaume ambaye alikuwa na date naye, of course yule nani alikuwa anaitwa nani, sijui ni Alex, kasemekana kwamba amemuibia sijui Tahia sijui nani. Mambo alikuwa ni mengi, of course ni ya muda mrefu na alizungumza sana kipindi hiko. Kwa hiyo watu hapa wanasema hii hapo vidonda vya tumbo hivi, unafanya watu wachapie ujue. Hapa anasema Wema Sepetu kachujishwa na Hamisa. Huyu anasema I don't know the dawa, amerudia kile kitu ambacho amekichapia ama amekizungumza Hamisa kwamba I don't know the dawa za vidonda vya tumbo, yani hajui dawa za vidonda vya tumbo. Mwingine hapa akasema kwamba kujikuza huyu dada. Huyu anasema Kiswahili hukijui tena. Kwa hiyo ndo hivyo, hivi ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni mara tu baada ya haya mengine ya Hamisa Mobetto kusikika, huku akisema kwamba hajawahi kumposti mwanaume yote ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Hivyo anazidi kutuambia kwamba tutoe hizi dhana potofu ama fikra potofu za kujua kwamba yeye na Rick ni wapenzi, ilhali pale amezungumza kwa undani kabisa kusema ni familia, ni yeye pia ni brand ambassador wa Bele ambako kwa Tanzania, na ukizungumzia Rich naye pia ni brand ambassador wa Bele pia, na hivyo kwa walikutana tu kwa ajili tu ya kazi na ndio wamemaliza kazi zao na biashara wameondoka. Ni connection, not relationship jamani. Sio kila mwanamke na mwanaume ambao wako unaona wakiwa pamoja nini mahaba mahaba nini ukajua kwamba wapo kwenye mahusiano. Wengine ni habari za kazi tu, maisha ya uzunguni. Tuacheni uswahili jamani. Hamisa Mobetto hapa naye anajaribu kutupiga na kitu kizito kichwani. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.